Nimeona hiyo story ya Oga Obesity na Amber wamajaba. Unajua mtu yote tu mjanja wa town anajua Amber wa Majaba hiyo shughuli amepiga. Sawa. Kuhusu pale bei imepigwa. Na vile Oga Obesity alikuwa ameshinda, ame hang out na Amber wamajaba. Kuna kitu Oga Obesity alikuwa shaona akajua Amber wa Majaba hii shughuli anapiga, because hakuna venye tu mwanaume anaweza kuja kuambia hizo mambo na hajaona dalili mkishinda naye hajaona. So Oga Obesity alikuwa anajua Amber wa Majaba hata amefanya vibaya kutoa message, because Oga alikuwa anajua, ndo maana akamapproach na hiyo agenda. Hii ni kitu iko. Ushasikiaga mboka ni mboka, lakini inategemea nani ameleta mboka. Deal iko sawa, lakini inategemea hii deal number one, nani ameileta? Hii deal imetoka wapi? Unajua Oga, mimi hukuambia uko na kierere sana, na hizi ndo vitu imefanya ukakosa hii deal. Because Amber aliona hii deal imetoka kwa Oga. Oga ni mtu wa mdomo, mtu wa kierere. Nitaenda huko niswagwe, alafu kesho kila mtu anajua. Hiyo ndo kitu imeharibia Oga hapo. Oga, hii deal ungeshikanisha, lakini kierere yako ndo inafanya, because ni mboka. Na mimi nawaambia ama demu wanapigiwaga simu wanaambiwa ye kwanza ye ni demu anajulikana, ambiwe ni politician. Bro, huyo demu utapata saa ile ulimpigia simu hakuwa ameoga, lakini unakata hivi simu anakuambia, unakata hivi anapiga ingine anakuambia babe, niko hapa chini, tuende hiyo deal. But Amber alikaa hivi akaona aka kamutu kanakuanga na kierere sana. Kierere sana, siwezi kubali kufanya deal naye. Na unajua kitu ingine pia, Oga ni kamdomo kako kalikuharibia. Unaona vile ulikuwa unasema kila mahali unapenda Amber. Mimi nilikuwa nafikiri hata umekaribia mahali hata umelamba. Kumbe wewe ni kama tu hao watu wengine wanaweza kuwa wanasema wanapenda Amber na wako huku nje. Bado tu unaonge, yani ukiangalia hizi message vile Oga anaongelesha Amber wamajaba, yani ni kama mtu kengine kakifedule, ni kama ndo kanaanza kukatiana. Unaona vile ulikuwa unakatia dem kitambo nini na Instagram na Facebook. Angalia hizo message na vile mnapiganga shughuli na Amber wamajaba. Oga kila siku vile unatuambia tu story ma story vile unaongeanga juu ya Amber wa Majaba. Mimi nikajua vile hata Oga anaongea hapa, Oga anaweza kuwa amefika mahali kidogo karibu amelamba asali, kumbe hakuna. Oga ni shebedu tu ule kawaida ule tunajua na vile nasemaga. Sasa mimi nashangaa hata na Rapuds. Rapuds ni mwanaume mwingine wa kifedule, mwanaume mwingine shebedu. Because swali yangu tu ni moja. Niliwarn Rapuds ile wakati, nikamwambia Rapuds, usikubali demu yako afanyiwe mazoea kama hii, vile Oga kila saa anashinda akisema mbele yako, hiyo sijui Amber amchukue demu wa nini husband wa pili, usikubali. Kataza huyu mtu kimwanaume, mwambie mjamaa tuko shughuli, lakini mazoea ingine vitu zingine unasema juu ya bibi yangu sipendi. Hiyo ndo kitu Rapuds angefanya 1965, angekataza Oga Obesity aache kuchezea jina ya Amber wamajaba. Lakini Rapuds alifail. Failure pia yeye. Yeye alifail. But si mnajuaga ule mtu tu pale, mimi nakwambia kama kuna ile character nani atapigwa nayo kwa maisha yake Amber Majaba ni ya Rapuds. Rapuds anakaanga tu hivi, ukimwangalia hivi ni mtu fake. Yaani anakaa wale watu pretender mbaya. So mimi nashangaa Rapuds sasa anakuja na statement, oh, ati yeye sijui bla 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 and sijui, yani hiyo statement ya Rapuds ni ya ufala tu kae, because ungekataza Oga from the beginning. Ungekataza Oga, wacha kuzoea bibi yangu from the beginning. Wacha kuzoea bibi yangu. Sasa unajua hata ungepata story kama hizi. But wewe pia hukuwa mwanaume enough kukataza Oga kuacha kuzoea bibi yako. Sasa angalia mambo gani hii. Tunajua shughuli inapigwaga, lakini tunajua Oga ni vile ako na kierere. Ingekuwa tu si kierere, hii deal inge go through. Alafu mimi zile story nishasikia, hata ukisikia pimp ni ngumu sana upate pimp hajaswaga ama demu pimp. Una get? Kuna kama zoeano fulani, yani unajua sielewi vile Oga Haezi tu soma rada. Kuna pali pengine unasoma garada mapema, unajua hapa kameharibika, hapa sitafanya hivi, hapa sitasema hivi. Like ukienda tu ndo unaona ndo we ulize dem kitu kama hiyo, lazima kuna pali mmezoeana, unajua mmefikishana, we unaweza muuliza story kaa hiyo because hiyo ni ya kuuza. Lazima kuna pali tu mmefikishana ndo ukuwe able kusimama na kuuliza dem. Sasa unajua shida ni Oga Obesity yako amesoma room, ajui hata pale wamefikishana mazoeana na Amber wamajaba. Oga Obesity yako anajua. Ndo maana tu hii message iko tu hivi. Hakuwa anaweza kuread. Kuna demu kumwambia hivi, hata ukimwambia hivi, hiyo the next message atakutumia ni tunakula long term ama short term. Juu hiyo ni shughuli. Lakini mbona mnafikiria nani amezua? Eh? Mwenye ameleta shughuli ndio swara. Because hii mimi ndo kitu hata siamini. Hii ni room. Eh? Oga, you can't read the room. Unaongea na udem hizo siku zote. We ni fala. We ni fala. Lakini hii ni kitu najuaga, unajua which Oga unafaa hata sasa sahi usettle down kusema tu kweli, because hivyo vile unalea watoto hivyo kishebedu si mzuri. Inafaa sasa Oga usettle down. Utafute mde mmoja wa kiPDG. Ama utazidi tu sasa ukienda hizo massage, maswara, hata show yako itaisha. Hiyo tu ndo mimi naweza kukwambia Oga. It's time kutafutia, because pia unajua si poa pia hawa watu hii wasi kama huyu mwanaume asizilelewe na nini mother figure. Unajua hii usitoe hiyo chance kwa watoto wako. Sasa shida yako ni wewe, wale wasichana unataka kuleta wale watoto ni wakishebedu, because hata ukiangalia msichana kama Amber, huyo ndo unatoa toa ulimi huku nje. Msichana wa kishebedu hawezi lea watoto. Test yako ni ya kishebedu, bado unatongoza madem tu waswage Oga. Na miaka yako, mi nilikuwa najua Oga sasa saa hii pali imefika, we unafaa kutafuta demu wa kusettle. Hii mambo ya kukimbizana huku na tusichana. Na hiyo ndo kitu I think ulikuwa unajaribu kufanya na Amber wamajaba. Hii umdanganye hapo nini ulambe. Lakini Kiswahili ndo unaga. Kiswahili ndo unaga. Hiyo ndo kitu nimekuja gundua. Oga, kila kitu uko nayo. Kila kitu uko nayo. Lakini Kiswahili tu hivi ya kudanganya mdemu na kumuingiza boxer, hiyo inakuanga imekuramba nje. Hiyo imekutoka my friend. Hiyo sasa sijui tutakusaidiaje. Juu mimi hati ningekuwa na sifia Amber wamajaba huku nje, hivyo vile naongea, ningekuwa Oga. Ai, labda ningekuwa nimelamba ama hii message amngeona. Ningekuwa nishalamba na hii message amngeona because hii deal ingeenda through. Huwezi kuwa unaongea juu ya demu huku nje na huku yani, my friend, eh? Hii ni mambo ya ufedule, na ndio maana wewe na Tumbo X mlipigwaga. Mnakumbuka mlipigwa? Wewe ulipigwa, Tumbo X akapigwa pia. Because mna handle madem kifedule sana, kishebedu.